Lakini kueleze mke wangu, wanasema kwamba ukimwona mwenzio ananyolewa neti ya maji, usemi nimeuelewa kabisa. Lakini yote kwa yote, tekeleza maagizo aliyokuambia.
Kinoge, Kinoge.
Tena afadhali nimekuona rafiki. Hivyo kwa nini unapenda sana kunifuatilia? Eh? Kila anga zangu mimi napotulia nini unapenda kunifuatilia? Kwa nini? Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Hichi kitu mimi sikimaini, sawa? Alafu ulishaniambia kwamba umerudi kwa wateja wako. Kwa nini unapenda sana kunifuatilia? Eh? Achana na mimi basi. Mimi nakula vitu vyangu, nakula la zangu, nakuja kuniletea nzi manake nini? Unajua sinaini. Siku nyingine nitakukata mitama. Hii sio siri, nakwambia ukweli, nitakukata mitama.
Wewe kumbe mwamwa. Aliyokuambia mimi niko hapa kwa ajili ya kufuatilia wewe ni nani? Mimi ni mwanaharakati wa kujitegemea. Niko hapa kwa ajili ya kulinda haki ya wanawake wenzangu. Nalinda hadhi ya wanawake wote. Umenielewa? Kwa taarifa yako tu nikwambie kitu ambacho haukijui. Kuanzia hivi sasa tulivyoonana mimi na wewe, yoyote nitakaye kuona naye nitahakikisha anajua uchafu wako wote unaofanya na hautakuwa naye tena.
Mamdogo, kuna kitu nimekisikia kinaniumiza roho. Hivi kwanza nikuulize mamdogo, wazazi wetu walikufa kufaje sisi?
Wamekufa kama walivyokufa wengine. Ulitaka wafeje?
Kirahisi rahisi mamdogo tu. Mbona mimi pita pita zangu nimesikia mamdogo kwamba wewe ndio umewaua wazazi wetu.
Hayo maswali uliyapata wapi? Kama mimi nimewaua mama zangu.
Mimi nimelisikia kwa kaka Una. Kaka Una amejuaje kama Jabari amemloga? Alafu mamdogo, najua mimi na kaka Una tuelewani toka utoto wetu na mpaka hivi tulivyofikia. Lakini pia amesema Dasemeni mbaya kwake. Eh? Jambo la tatu anasema kwamba mama mdogo ndio ameua wazazi wetu.
Okay. Sawa, kumbe uko tayari kwa kuniharibia, si ndio? Sasa mimi nataka nikuonyeshe kwamba fanya hivyo unavyotaka wewe kufanya, lakini mimi nitakufanyia kitu kibaya hautakuja kusahau katika maisha yako. Na ninavyokuambia, nisikize nikwambie kitu kimoja.
Hebu
Nitakuja nikutie mitama, alafu hicho unachokitegemea kifanye.
Hebu niache bwana wewe. Wewe unaweza kunitia mimi mitama wewe. Sikiza nikwambie. Nilishaga kuambia siku zote. Hauna hadhi ya kuwa mume wangu mimi.
Na mimi sasa.
Huna hadhi ya mimi kukuita wewe mume.
Okay? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Nitakuja kufanyia kitu hautakuja kuamini. Sawa sawa? Acha kunifuatilia. Tafadhali.
Na ukweli wako ndio wa kunithibitishia mimi mamdogo.
Haruna chizi. Utamsikiliza mtu mwehu kwamba akwambie mimi masuala kama hayo? Hayo masuala mwanangu hayapo kabisa. Mimi nakukatalia.
Siwezi kuachana nayo mamdogo. Unajua jinsi gani leo inavyoniuma juu ya wazazi wangu. Nitaangalia kwa wataalamu zangu wote. Nitakapobaini kwamba wewe umeua wazazi wangu, mamdogo, ama zako ama zangu, utuue sisi sote au pia unauawa na wewe.
Yaani huyu anachokitafuta atakipata tu.
Dada, karibu sana.
Asante kaka.
Leo utukumbuka.
Za siku mbili tatu.
Sawa.
Wifi. Kimya. Hata kunitembelea wifi yangu.
Mimi basi ni mtu kutoka. Nikiwa najiandaa tu kwa ndani kwenda gengeni nauliza, unatoka unakwenda wapi?
Anakubali.
Ndio wajibu wa ndoa. Wapi unakwenda safari lazima kuagana dada. Ndio ndoa ilivyo. Ndio Uislamu unavyohitaji.
Kaka samahani. Kuna jambo nataka nikwambie.
Tayari sasa. Mtafaruku tayari nyumbani na mumeo, sio?
Hapana kaka.
Okay, unajibu.
Una mpango gani kuhusu Epi na KINOGE?
Dada. Wale wameshakuwa watu wazima. Wanaweza wakajiendesha. Haina haja sasa kuwafuatilia.
Kuhusu kuwaweka wazi, tuwaunganishe na familia upande kwa baba yao. Sawa, umeshasema wameshakuwa watu wazima. Na kama wamekuwa watu wazima, kwa nini tusiwaambie ukweli kaka?
Sister, uko sahihi kabisa. Kweli kabisa wale washakuwa watu wazima. Mimi sikatai. Na mimi niko na wewe. Ila ili swala sio jepesi kama unavyofikiria, ni swala gumu kweli kweli. Lazima tuende nalo kwa utaratibu. Linahitaji muda. Sister, linahitaji muda. Tukilifanya kupukupu hili ndio kuwa. Twende kwa utaratibu sister.
Nakwambia mabonde inabidi uhame. Mdogo wangu hamia nyumbani.
Nakuja kwako.
Ah, ndio hamia na familia nyumbani.
Hivi haya maugomvi mpaka lini? Inabidi dada yangu ifikie kipindi tusamehe. Na katika kusamehe kwetu ndipo tutakapojua watoto wetu wanaishi wapi, wana hali gani na wanaendeleaje. Au unalionaje dada?
Kenzo mdogo wangu, umesema vyema. Wazo ulokuja nalo ndo nilikoko kichwani kwangu. Hatuwezi kuendelea kugombana. Kaka yetu alishakufa, wifi yetu alishakufa, watoto hawapo. Ile ni damu yetu. Eh? Lazima tuitafute.
Dadangu mimi nimekuelewa. Sawa, tutasamehe, tutawatafuta. Haya, tunawatafutia wapi? Mimi kama unavyonijua, mimi mpolipoli, maisha yangu miaka yote kijijini. Hapa nimekuja tu kwa changamoto za maisha. Naanzia wapi naishia wapi? Wewe ndio mwalimu wangu. Sasa sijui hapo unaniambia tunawatafutia wapi? Sielewi.
Mdogo wangu Kenzo, usijali. Hapa nilipo nimeshaanza kupeleleza. Nimeshaanza kupeleleza, sijakupa jibu kwa sababu bado sijapata jibu nzuri. Wale watoto lazima tuwapate, lakini ile familia sio rahisi kama tunavyofikiria. Kuna ugumu sana. Lakini damu yetu tutaipata tu. Hakuna damu inapoteaga. Tutawapata watoto wetu. Wale familia ile wamejimilikisha watoto wetu. Kumbuka kuna mjomba pale, kuna mamdogo, kuna mamdogo. Lakini wao wamefanya hivi. Kuna mjomba, kuna mama mdogo, kuna shangazi. Familia ile ile wanaita mashangazi, wanataka kutufuta sisi. Kweli damu inapotea namna hiyo kweli?
Sawa dada. Na wakipatikana, yani mimi ndo nitasimama baba, ndo nitasimama shangazi. Tuone wao wa mama na sisi wa baba wenye nguvu ni wakina nani. Siwezi kulikubali hili.
Hili jambo linapoelekea litaenda kuathiri ndoa yangu. Kuna ugumu gani hapo kaka? Eh? Na wewe umeshasema wameshakuwa watu wazima. Kuna haja gani ya kuwaficha? Ni bora tuwaweke wazi. Wifi, ongea na mumeo.
Baba Mori, ushauri anaotoa wifi ni mzuri. Waswahili wanasema kwamba uficha maradhi kifo humtokea. Ikiwezekana fanyeni hivyo.
Nimeshasema. Full stop. Kama kuna chakula lete yale aende kwa mumewe. Sawa?
Mdogo wangu, ulishatamka kwamba tuwasamehe. Unajua maana ya msamaha wewe? Msamaha una kazi kubwa sana. Kama umeamua kusamehe, samehe. Tukipata watoto tutawaelimisha mpaka watakuja kujua ukweli uko wapi, kwamba wale walikuwa wanafanya nini na sisi ndo wenye watoto wao ubabani, kwamba ubabani kwao wameshakujua. Tuishi nao kwa amani. Sasa tukianza tena vurugu haitafaa. Mdogo wangu tulia,
Sawa dada, nimekuelewa, nitajishusha. Cha muhimu tu tumuombe Mungu apatikane, damu yetu irudi mikononi mwetu, au vipi?
wala sio mnyonge, watoto tutawapata.
Basi mimi nikuachie au unanisindikiza?
Hapana mdogo wangu, mvua inakuja, nataka kuanoa nguo.
Haya, bye.
Haya, wasalimie huko.
Hey, ndo naishi hapo.
Naishi hapa kwa sababu mvua zinakuja.
Haya bwana.
Haya mama, lakini hawa ngumi hawa mwarobaini wao huko jikoni wanajifanya wanajua wale. Damu yangu mpaka niipate mkononi hivi. Hawawezi kupoteza damu yangu. Lazima tuwapate watoto wetu.
Kinoge ndugu yangu, tawi linalomshusha nyani hawezi kulisaliti, hasa wakati wa shida. We na mimi tumeonana muda mrefu wakati nikiwa na shida. Tena tumeonana kwa majanga majanga tu. Kakaangu anaumwa. Tena amekuwa chizi anaokota jalalani. Na kila ninapokanyaga kutafuta suluhu ya kakaangu, naambiwa muone Kinoge.
Wewe hapo si una shida wewe? Muone huyo hapo atakusaidia.
Yule anachokisema ipo sahihi sana. Huenda inakuwa mimi ni msaada mkubwa sana kwako, lakini siwezi kukusaidia hapa. Njoo ofisini kwangu nitakusaidia. Labda kwa msaada tu nikupe namba zangu za simu. 07 98 58 67 45. Njoo ofisini kwangu nitakusaidia.
Bora leo nilivyokukuta. Hivi funga duka eh? Kwa nini nani simu zangu upokei wala simu zangu ujibu? Una shida gani wewe? Unajua ni mtata sana wewe.
Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Ukiona simu zako sipokei hazina umuhimu kwangu, sawa? Afu mbona tunaja kufuatiliana mtaani huko wewe? Eh? Kwa nini tunafuatiliana mtaani kabisa unajazia mbu? Eh? Nini shida?
Naomba nisikilize vizuri sawa? Kwangu imebaki miezi hiyo miwili tu ya kujifungua. Sawa eh? Sina kifaa, sina kitu chochote. Unafikiri mimi nitakuwa ni mtu nani? Yaani ni mgeni, yaani nitakuwa mgeni wa nani?
Kwa hiyo
Nataka huduma.
hivi kwa nini wewe unielewi? Hivi kwa nini mimi na tumekutana siku moja afu unanieleza maana yake nini eti? Eh? Kwa nini usitafute boya tu ukampa huo mzigo wako? Unakuja tu unanisumbua sumbua mtaani nionekane mimi namna gani? Nini unanifanyia nini? Maana yake nini kwanza? Eh? Umeshindwa kutafuta tu maboya mtaani hapo kwa kabisa ile zigo lako hilo.
Hivi funga duka kwa akili yako ambayo ile ukutimia. Yaani chakula ule wewe, si ndivyo? Alafu vyombo akutolee wenzako na pia kwa wenzio ingekuwa ungeweza. Wewe ungeweza. Sasa kwa taarifa yako ulichokijua, Rais wewe una mtindo wa akili ufanya kazi vizuri. Sasa hiyo akili yako leo nitautibu. Mguu wako, mguu wangu. Unaenda unakwenda.
Sawa. Wewe nitakukata mitama unajua. Mimi ni usu tumbo lako nitakukata mitama sasa hivi unajua. Mambo kunifuatilia mimi sina nini unajua. Sawa, afu kunijazia jazia mbu mimi sipendi unajua. Mtaani kote kunaonekana kama mimi. Wewe vipi wewe? Hata na mimi. Nenda.
Yaani hapa sikuachi. Unaondoka wote leo.
Sikiliza mwanangu, mimi mambo ya kufuatiliana unajua si mind wala nini. Sawa?
Nakupa hela. Sipendi unifuatilie, sawa?
Ndio nipe.
Seli, nashindwa kuzuia hisia zangu dhidi yako. Wewe ni sumaku na mimi ni chuma. Hakika kwako nimenasa.
Shika.
Ha? Yaani katika 100,000 ndio nipe shilingi 2000. Hivi una akili wewe?
Oh, unajua mimi sina mazaga mwanangu, shika basi hela.
Mimi hela sitaki.
Unashika ushiki? Shika.
Mimi hela kwa sitaki. Hela gani? Mimi sitaki.
Afu mbona unadharau rafiki yangu? Unatupa hela unatengeneza hela.
Sasa ndo hela gani?
Chukua hiyo hela. Okota basi tuenze tukota.
Mimi naokota lakini hela. Wewe duka.
Wahenga mbona muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea. Wahenga muda muli utangulia, muliposema sura siyo tabia. Unaweza kuishi kwenye dunia na usijue kinachoendelea.